Naam, mpenzi mtazamaji wangu, serikali ya Kenya kupitia KRA wametangaza sheria mpya ya kuwawezesha kukusanya ushuru zaidi. Sheria hii mpya itaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka wa 2025. Kwa hivyo kama wewe ni msafiri ama mfanyibiashara na unapitia airport ya Kenya kutoka nchi za ugenini, iwe unatoka Uarabuni, Europe, Marekani ama nchi yoyote ile, ukifika airport ya Kenya utahitajika kupeana maelezo ya simu zako zote. Hususan utaitishwa International Mobile Equipment Identity IMEI code. Kila simu iko na kodi yake tofauti, kwa hivyo pindi ukipeana kodi hiyo KRA wanaweza kuona kila kitu chenye unafanya kwa simu hiyo. Pia mtu akipata IMEI code ya simu yako anaweza itumia kukutrack mahali popote ulipo. Pia IMEI code ya simu yako ikiangukia mikononi mwa watu wabaya, wanaweza hack simu yako na pia simu inaweza fungwa endapo hautafuatilia kanuni zilizowekwa na KRA. So KRA wametoa notice na kuelezea jinsi sheria hiyo mpya itatekelezwa. Nikiwanukuu wamesema, "Public notice, declaration of mobile devices incorporating IMEI numbers at importation. We are announcing enhanced regulation for mobile devices to strengthen tax compliance, taking effect January 1st, 2025. Under these regulations, the following will apply. 1. All importers are required to submit detailed import entries that include accurate quantities, comprehensive model description, and the respective International Mobile Equipment Identity IMEI numbers for each mobile device. 2. Device assemblers and manufacturer must register on the KRA Customs portal and submit a report of all devices assembled for the local market along with their respective IMEI numbers. 3. Passengers entering Kenya will also be required to declare their mobile devices on the F88 passenger declaration form, providing the necessary details and IMEI numbers for devices intended for use during their stay." So mpenzi mtazamaji wangu, habari ndio hiyo. Kama uko nje ya Kenya na unapanga kuenda Kenya baada ya tarehe 1 Januari mwaka 2025, itabidi ujipange na sheria hiyo mpya.